Pongeze sana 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 mpaka Unguja. Nikakupa masharti mambo fulani utekeleze, umeyatekeleza kwa asilimia ambazo nzangu tu duniani haziko, 100,000. Maana 100% la 2900 tena.
Ndugu Rais, maneno ni mengi, matatizo ni mengi, lakini hebu angalia sura za watu wa Kiuyu au Pemba unapopita, najua moyo wako unasikitika, ila kuwatamkia watu wanashindwa, wanaokuona unasikitika.
Hayo ni miongoni mwa yale aliyokutana nayo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika ziara yake ya Kiuyu Mbuyuni, Maziwa Ng'ombe na Shumba mjini. Mheshimiwa Rais katika utaratibu aliojiwekea alitoa nafasi kwa wananchi kutoa ama kueleza shida zao zinazowakabili. Ismail Hamadi Kombo Msolope akawa mmoja kati ya waliotumia fursa hiyo iliyotolewa na Mheshimiwa Rais.
Sasa kuna kero moja ya jadi. Kero hiyo ya jadi alivyotawala Mheshimiwa Abeid Amani Karume baada ya uhuru, esema baada ya wiki moja njia ya Micheweni, Shumba, Maziwa Ng'ombe, Kiuyu zitaliwa lami. Kwa hivyo wazee wakaanza kupanga mawe, baada ya wiki itiwe lami. Alikaa miaka 10 hamna kitu. Alikuja na mwingine na mwingine, na kila ajaye aja akisema barabara hizo zitatiwa lami. Na weye sema ili usije toka karamuni. Pengine hebu fanya ila sema kama walivyosema wenzio, ili sijawa karamuni. Akija mwingine naye tuje tumwambie kwamba wanaopita wote wesema barabara zitatiwa lami, hazeti wala tutamwambia sema. Kazi yetu sio kukumbusha tu.
Mheshimiwa Rais naye akakubali ombi la Msolope la kutoa ahadi, ila yeye anasema anakuja na mageuzi na si kuingiza katika orodha kama alivyotakiwa na Msolope.
Hapa anasema marais wote walitoa ahadi, basi na mimi nitoe ahadi angalau na mimi nisiwe niwemo katika waliotoa ahadi. Sasa mimi ninatoa ahadi, lakini sitoa ahadi ili niwemo, natoa ahadi hii barabara tutaijenga tena kwa lami. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi tumeshapata mkataba wa kampuni ambayo itatutengenezea lami katika barabara hizi tunazoziita za ndani na vijijini, idadi ya kilomita 220. Ndani yake barabara hii imo. Katika muda mfupi ujao tutatia mkataba ule ili lami barabara hizi sasa zianze kutiwa lami. Kwa hivyo mimi nitakuja tena hapa Mwenyezi Mungu akitujalia, wakati wa kuweka jiwe la msingi la kutia lami barabara hii, ili na mimi nisiwe kwenye takwimu tu kwamba umeahidi alafu hakuna lami. Sasa tutakuja na mageuzi hayo inshallah.
Kilio cha ajira nacho kikawa gunzo ama kilio kikubwa kwa baadhi ya wananchi wa wilaya ya Micheweni, wakamweleza Rais kukosekana kwa ajira na wakati mwingine wasomi waliomaliza vyuo vikuu wakiwa wapo, tatizo hawaajiriwi.
Ungeona aibu jinsi Wapemba wanavyoishi kutokana na maisha kuanzia mapinduzi mpaka leo, hali ile ile. Kwa nini tusibadilike? Kwa nini tusibadilike? Huwezi ukapita kila nyumba, kuna mengine unayaona. Hata nikisema huyu anababwaja tu anasema uongo. Samahani sana. Pemba, Pemba, tuwache ubinafsi. Pemba, tuwache ubinafsi. Kinachokuja kwa wote kiwe kwa wote. Uamuzi wa kazi. Kilio kingine naingia nje jamani, chama chonde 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 chonde, rais chonde chonde. Mtu amesoma, ana elimu mzuri, ana fani mzuri, ana akili mzuri, tena safi, wallahi haajiriwi kazi. Vijana wapo wazuri, watoto wa kike, watoto wa kiume, wallahi billahi hawaajiriwi kazi. Anaajiriwa mtu hata jina kuandika anashindwa. Siku moja nimeenda ofisi fulani, nilikuwa na changamoto kidogo, Wallahi jina langu alishindwa kuandika Rajabu A Mkanda, anashindwa mpaka hapo andika hiyo Mkanda inaandikwa mhudumu huyu.
Mheshimiwa Rais hata hivyo hakusita kujibu kero hiyo.
Ajira imekuwa ni kitendawili kidogo, kwa sababu ndani ya serikali ajira ni kidogo sana. Tukitaka ajira lazima ziwe ajira za sekta binafsi. Kwa hivyo tulikusudia kuhamasisha wawekezaji kwenye viwanda, tulikusudia kuwawezesha wananchi kujiajiri katika uvuvi, ukulima wa mwani na kadhalika. Hapa tumeambiwa na CRDB wataleta mkopo kwa ajili ya wale vijana wa bodaboda, mapikipiki hayo kiasi 300, hiyo ni ajira. Wanapokuja na fedha za kuwakopesha wakulima wa mwani, hiyo ni ajira. Wanapokuja na fedha za kuwakopesha wavuvi, ni ajira. Kwa hiyo tusikae tukidhani kwamba ajira maana yake ni serikalini peke yake. Kujiwezesha, kujiajiri ni ajira, na ajira ya kujiajiri wakati mwingine bora zaidi kuliko ya serikalini. Kwa hivyo tutaendelea kuwahamasisha ndugu zetu hawa, na niwashukuru CRDB kwa kauli yao kwamba wako tayari kutoa hiyo mikopo kwa wananchi wetu wakiwemo wakulima wa mwani.
Na baadaye Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alikwenda Shumba mjini ambapo alikagua eneo linalotarajiwa kujengwa bandari ya kisasa baada ya kurasimishwa kwa bandari iliyopo.
Maji matamu, basi hebu tuangalie uwezekano wa kuyasafisha maji ya chumvi kufanya yawe maji matamu ya watu kuweza kutumia. Sasa hilo ni agizo kwa ZAWA wakafanye kazi hiyo, na bila shaka mimi natambua teknolojia hiyo ipo na hilo linawezekana. Kwa hivyo tutimize.